Yes, mambo vipi ewe mdau wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za habari mbalimbali za kimichezo na burudani zilizojiri ndani lakini pia na nje ya nchi ya Tanzania, bila kusahau tu kunako katika dirisha kubwa hili la usajili la msimu 2022/23, bila kusahau wekundu wa Msimbazi Simba na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans mpaka kufikia hivi sasa wameshatangaziana sahili tatu, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamemtambulisha Moses Phiri wakifuatiwa na Habib Kyombo. Hivi siku ya leo hii wameweza kumalizia na Victor Akpamyan, huku mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans baada ya kuanza na Lazarus Kambole wakaja kwa BM3 Bernard Morrison. Hivi siku ya jana waliweza kumtambulisha Gael Bigirimana ambaye ametokea katika klabu ya Newcastle katika ligi ya EPL England Premier League. Hivyo tusisahau tu kwamba mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo imefanikiwa kutwaa tunzo zaidi ya 15 miongoni mwa tunzo ambazo zilitolewa na Tanzania Football Federation TFF. Moja ya tunzo ambayo ilichukuliwa na klabu hii ni tunzo ya kocha bora, tunzo ya goalkeeper bora, tunzo ya mchezaji bora, tunzo ya kiungo bora na tunzo nyingine nyingi, bila kusahau tunzo ya mchezaji bora ya Azam Sports Federation Cup iliweza kutoa na Abdul Suleiman Sopu kutokea klabu ya Coastal Union ambaye hivi sasa amejiunga na klabu ya Azam FC. Bila kusahau tu kwamba makala ya habari kubwa ya makala ya kimichezo ambayo imetujia katika kurasa zetu siku ya leo hii inamhusu mchezaji ambaye anafahamika kama Augustine Okrah ambaye tunaambiwa hivi sasa ameweza kuripoti nchini Tanzania na ameweza kupokelewa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tunamzungumzia kwamba Barbara Gonzalez na Ahmed Ali wameweza kumpokea mchezaji huyu, hivyo tutegemee kuona utambulisho wake wekundu wa Msimbazi Simba.